Hii hapa ni kwa mfano sasa unataka ukate ya belt, unataka ukate ya belt. Nataka nikupe utofauti ya belt na hii ya elastiki. Nguo ya belt mfano unaongeza hivi hivi ulivyo, lakini sasa hapa waga inakuja inatofautiana kitu kimoja. Ile ya belt inatofautiana hapa. Na maana hapo unapima huku kwenye flies huku kwa juu unapima inchi 1.5. Kipande cha nyuma tu ndio kinakuwa na inchi 1, yani unakiongezea inchi 1.5 hiki. Kutoka hapa mpaka hapa inchi 1.5, ambayo inchi 1.5 inakuja mpaka huku. Lakini huku inakuja kama kawaida, inakuja mpaka kwenye hii ncha hii. Inakuja mpaka hapa. Tunyoshe. Inakuja mpaka hapa. Kwa hiyo hii ndio tofauti ya belti na ya plastiki. Ya plastiki unaanzia hapa inchi 4 kote kote, yani inchi 4 4 zinakuwa zimeenea pote. Lakini hii ya belti hapa kutoka hapa mpaka hapa inakuwa inchi 1.5. Lakini huku uchukui chochote, huku inakuja imeshape moja kwa moja. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kipande cha nyuma ili kiweze kufika kiunoni, kwa sababu nyuma kuna makalio. Kwa hiyo sasa ili nyuma iweze kuingia kiunoni lazima huku kuzidi, kunazidi kama inchi 1.5 hivi. Sawa, ina maana kukizidi kama inchi 1.5, ina maana akija kipandisha suruali kwa nyuma huku, suruali inafika kiunoni. Ina maana hapa tena unaweza ukaikata tu, kama unataka utengeneze ya belt unakata tu hapa hivi wa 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 wa. Sasa imekuwa ya belt sasa. Ina maana hapa tumetoa elastiki, imekuwa ya belt. Unataka kuweka darts, utapima hapa inchi ngapi? Inchi 1. Unapima inchi 4, inchi 4 hizi hivi, au unaweza ukaifanya hivi, ukapima kiuno kutoka hapa mpaka hapa ni inchi ngapi? Inchi 9. Ukakunja tepu hivi. Ukikunja tepu ukipata katikati ni wapi? Ni hapa. Alafu unakuja ukipima hapa inchi 4.5, unatoa inchi 1 inakuwa hapa. Sasa ina maana hapa ndo unaweka elastiki na unaweka alama ya darts. Ina maana darts yako inakuwa inchi ngapi? Inakuwa inchi, inakuwaga za watu wazima inakuwaga ni inchi 3.5, lakini ya mtoto unaweza kuweka inchi 3 mpaka hapa darts hiyo. Maana hii darts inanyoka hivi, sawa, kunyooka hivyo. Kwa hiyo hii nakuja hivi, nakuja hivi. Kwa darts unapokuja kuishona inakuwa hivi, ili uje useti kiuno hapa. Sawa sawa. Yes. Hapa sasa nimesha kuwapa tofauti ya nguo ya elastiki na belt. Kwa hiyo ukitaka kushona ya elastiki tumia inchi 4. Ukitoka kukata ya belt toa hapa inchi 1.5 mpaka hapa. Sawa, hata kama unakata suruali. Na maana hii haina tofauti na suruali. Hapa utofauti wake ni urefu tu. Ina maana hii ni pensi fupi. Na maana kama ni suruali utaweka suruali ndefu. Sawa sawa. Kama ni suruali utaweka tu urefu wako unaotaka. Lakini ukisha kata hivi haina tofauti na suruali. Haya, tunaenda kukata shati sasa. Haya, tunaenda kukata shati sasa. Ina maana shati tunaanza kukata vipande, tunaanza kukata kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma unakunja hivi. Utaangalia kama kifua kitatosha hapa. Kifua tumesema 23. 23 ni utaweka hapa, tunaangalia 10 itatosha. 23 inatosha. Kwa hiyo bega baada ya 13 nimepunguza, nimeweka 11. Kwa hiyo hapa tutapima bega 11. 11 na maana yake ni 5, 5 na nusu. 5 na nusu hii hapa. Tutaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushona. Sawa, huu mstari haupo huu. Tutaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushona. Alafu kwa vile bega ni inchi 5.5, na maana hapa kwa hapa tutashuka na inchi ngapi? Tutashuka na inchi 7. Inchi 7 tukishona itakuwa imepungua, itakuja ifike mpaka kwenye inchi ngapi? Inchi 6.5 hivi. Yes. Kwa utapiga mstari hapa.
Ukipiga inchi 7 7 7. Haya, hapa ndo utapimia sasa kifua. Kifua ni ngapi? Kifua ni 23. 23 maana yake tunapima kama sita ni ngapi? Sita ukikunja tepu mara mbili ni 24. Kwa hiyo tutapima sita ili kusudi kwamba isitusumbue. Sita, 24, afu tutaongeza inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo utachukua rula, utakuja unyoshe hapa. Sawa? Ukinyoshea hapo utanyosha hivi. Na maana hapa kifuani utapiga round hivi kwa hapa, sawa? Alafu utakuja upime urefu. Urefu usianzie huku, urefu unaanzia hapo. Unaacha kama inchi ngapi hapo? Unaacha kama nusu inchi kwa ajili ya kushona. Na maana ukipimia urefu hapo utakuja ukishona itapungua. Kwa hiyo unashuka kidogo tepu. Urefu tumesema tunapima 18. 18 ni hii hapa. Tutaongeza inchi ngapi? Tutaongeza inchi 2 tena kwa ajili ya kupinda juu na chini. Kushona juu na chini, tukipinda itapungua. Kwa hiyo tutaweka 20 kamili. Tumeongeza inchi 2 tena. Haya. Huku vipimo vya hapa. Vipimo vya hapa ulipopata hapa jumla ndio utashusha huku chini. Utashusha huku chini kwa sababu shati linakuwaga limelingana. Huyu mtoto hawezi kuwa na kitambi. Kwa hiyo utakata hivi. Ukikata hivi hivi, kuja ukate kwa hapa, alafu utakata hapa, utakuja ukate na urefu. Yes, hapa tunaenda kukata shingo sasa. Shingo ya mtoto tunaweka inchi mbili. Inchi mbili hapa. Upana, kushuka unashuka na inchi huku mbele unashuka na nusu inchi, alafu hapo utakuja ushuke na inchi ngapi? Na inchi 1. Kwa hiyo utachora hivi duara inchi hivi. Sawa? Utakata shingo kama ilivyo. Yes. Unaweza ukaweka hapa inchi 2 au inchi 2.5. Yaani isizidi hapo. Ikizidi hapo shingo inakuwa kubwa. Kwa hiyo shingo ya mtoto weka tu inchi 2. Ukiweka inchi 2 ukija ukikunjua hivi hapa panakuwa ni inchi 4. Sawa? Panakuwa ni inchi 4. Kwa hiyo tunaenda kukata vipande vya mbele. Vipande vya mbele utachukua kitambaa chako tena hiki utakikunja mara moja hivi. Ukikunja mara moja itakiwa hiki kiwe kipana kidogo ili kusudi kwamba tuweke alama za vishikizo hivi. Na maana huku natakiwa uzidishe kama inchi ngapi? Uweke kama inchi 2 au inchi 2.5 kwa ajili ya vishikizo. Tutakuja tukunje hapa kwa ajili ya vishikizo. Sawa? Kama nilivyowaambia, kipande cha kwanza kukata ndo aga kinaleta kipande kingine. Sawa? Ndo aga kinaleta vipande vya mbele. Kwa hiyo utakata hivi kama ilivyo. Kata hivi. Kata hivi. Kata hivi. Kata hivi. Kata na huku. Unaona? Baada ya kukata hivyo, hapo utapasua kama kawaida. Yes. Hapa kumbuka nimekwambia unaacha inchi ngapi? Inchi 2. Sawa, inchi 2 inakuja mpaka huko chini. Unakuja unakunja hivi. Ukikunja hivi hapa kwa juu hii cha chini unaacha kama inchi ngapi? Ukikunja hapo unaacha kama inchi nusu inchi. Hapa naacha kama nusu inchi kwa sababu mashati wakati unafunga kishikizo kimoja kinakuaga juu kingine kinakuwa chini. Ndio maana ya kuacha hizi. Hii hapa. Hii hapa ya chini. Yaani tunaacha hii inazidi huku, inazidi inchi 1 au nusu inchi. Lazima uache nusu inchi hapa. Ukiacha nusu inchi hapa kushuka huku kipande cha chini hiki utapima inchi 5, inchi 5 hii, inchi 5 hapa. Ina maana inchi 5 shingo itakuwa ni inchi 5. Utapiga hivi kutoka hapa mpaka hapa itakuwa ni inchi 5. Usizidishe hapa. Shingo ya mtoto hiyo. Na wakati wa kupima unapima hivi, tepu inakuwa imezunguka hivi, usipime hivi. Ukipima hivi itakusumbua, shingo itakuwa imeweka V. Kwa hiyo unapima hapa inchi 5. Sawa? Shingo ya mtu mzima waga tunapima inchi 6, lakini hii tunaweka inchi 5. Unakata hivi. Unaweka alama hapa na huku unaweka alama hapa kwenye vipande vya mbele.